Bongo Bongo.
Kwenye stori tatu ya Planet Bongo. Ya Planet Bongo.
Ebana, ni siku mbili zimepita tangu alipoibuka jamaa kuitwa Raf MC na kuumiza kinoma noma humu ndani kwenye dakika 10 za maangamizi. Wiki mbili kabla ya Raf MC tulikuwa na Jyga Lo, jamaa aliyedaiwa kufanana na Jay-Z ambaye pia ni rapper. Wakati Jyga anafanya yake, mmoja wa wasikilizaji alikuwa Unju bin Unuki Nikki Mbishi, na baadaye aliamua kutoa ya moyoni akaandika kwenye post ya producer wetu Grayson Gideon kule Instagram. Nikki aliandika, nilicheka sana ile ya Jyga. Nika akaendelea kwenye comment ya pili, kuna watu wanakuja kuchana hapo mpaka panageuka msibani, maana watangazaji mpaka madiji wanakata stimu wanatamani dakika 10 ziishe. Mwisho wa kunukuu. Baada ya kumfikia Jyga akaja na majibu yake.
Kwa hiyo DC ambayo ameandika hiyo comment yake bana Nikki Mbishi aangalie mziki wake zaidi kuliko kuangalia vitu ambavyo vya kwangu mimi, vitu ambavyo pengine havimuhusu. Yeye sio shabiki yangu, naweza nikasema hivyo pengine. Kwa hiyo mimi na mashabiki zangu, so mashabiki zangu wanajua mimi nafanya nini. Na nadhani siku ambayo nafanya 10 za maangamizi, mashabiki zangu walitoa comment, watu kibao waliongelea kitu gani nimekifanya na situation gani ilikuwepo. So kwa yeye mimi naona a focus kwenye mziki wake, kwa sababu ukitaka kuzungumzia kwenye, tukitaka kukosoana, tukitaka kuleta ujuaji, Nikki Mbishi ameimba na ngoma yake ameimba saizi, lakini hiyo ngoma yake ambayo ameimba hiyo Nimekumisi, sidhani kama ni ngoma ambayo mtu ameimba ile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo pengine labda aende chuo akajifunze mziki, kuimba vizuri ili aweze kuimba. Najua anatafuta hela saizi, maana ule ugumu sasa, ile hip hop ngumu saizi imeshakuwa sasa, naona ameona haifai. Sasa akajifunze zaidi kubinya pua, aimbe vizuri zaidi. Hiyo Nimekumisi aachane nayo, akaimbe mziki mwingine mzuri ili aweze kutoboa. Ushaona, kwa sababu haya make haya ni maisha mwisho wa siku. Kwa hiyo hayo ni maono yake. Na mimi sasa maono yangu kwake kwenye mziki wake, ajaribu sasa kubinya pua vizuri. Kuna vyuo vizuri vya kwenda kujifunza kuimba Tanzania, akajifunze akaimbe vizuri ili aweze kutoboa. Yeah, basi.
Nikki Mbishi unaambiwa fuata mambo yako wewe. Aya bana, wana hip hop hao. I like the fact that wana hip hop wapo fast sana kueleza feelings zao kuhusiana na jambo lolote bila kujali utajisikiaje wewe. Raf MC ulimsikia hapa naye akisema na wachana wote maniki wawili. Ila fresh. Utasikia Nikki Mbishi atasemaje baada ya hii.
Hii ni stori tatu ya Planet Bongo.
Nay wa Mitego baada ya kupitia mishes za nyimbo kufungiwa na mambo mengi, last time alikuja hapa na kusema hataki tena skendo na habari nyingi. Hapa kazi tu. Na hapa nimepata taarifa he got something to say, au sio Nay?
Sure. Unajua kuna kitu kimoja ambacho nataka watu wajue. Tumeanza mwaka mimi ngoma yangu ambayo nimefungua nayo mwaka ni Mikono Juu. Nikatoa Kambali nao ambayo ina kama wiki hivi, lakini kuna gap. Unajua imetoka Mikono Juu ilikuwa tayari imeshakuwa ngoma kubwa kwenye media. Lakini yametokea kutokea saizi haipo kwenye media, ijapokuwa mtaani bado inaendelea kufanya vizuri, ni ngoma kubwa, tunaona kwenye maclub, tunaona kwenye mabaa, bodaboda, bajaji. Saizi najiandaa kwa ajili ya kudondosha ngoma nyingine mpya, ngoma yangu ya pili kwa mwaka 2018. Kusema kweli kabisa naweza kusema Mungu akijali, panapo uhai, maybe next week naweza nikadondosha ngoma nyingine. Nadhani nina ngoma ambayo sistahili kuendelea kukaa nayo ndani, itakuwa ni dhambi kabisa. Mimi na management yangu tumekaa tumekubaliana panapo majaliwa, kwa sababu mwanzo nilizungumza kwamba mimi huu sio mwaka wa kupigishana na watu kelele. Ni kazi tu zitakuwa zinaongea. Yaani kwa wewe ndugu mtangazaji, hata ukisikia rumors yoyote, sijui stories za nini, wala usinipigie simu, nipigie simu kuhusu kazi. So huu ni mwaka wa roho mbaya. Panapo majaliwa mwaka wa roho mbaya, next week tutaonyesha kwamba huu ni mwaka wa roho mbaya.
Oh yeah, hapa kazi tu. So wape habari wenye habari zao. Hii ni Planet Bongo na hivi ndivyo sisi hufanya, sababu hivi ndivyo inafaa kufanywa. Hakika I'm telling you, mchana huu na siku zote kwenye ulimwengu wa Bongo Flava.